Ni zako bwana.
Ruto ndio sema Ruto si mbaya na uchumi ilikuwa mbaya. Sasa Ruto si mbaya na vile Ruto anajaribu kufanya hata piga kura na nani hata nini hata enda na Raila, kwa sababu hata ameamusha Ngunjiri hapo Nakuru. Haya, ameamusha nini? Atakawa kura na hata nini ataamusha Raila kwa sababu wenye watapenda Raila watapigia Raila. Haya, kwa sababu Raila saa hii ako biashara, anasanya yake alafu auze. Sasa Ruto atapiga kivyake apate yake, ani apige yake apate vyake. Akisanyana hata Kalonzo atatafuta yake, akiona haifike mahali anauza. Kila hii Kenya ni biashara. Kama una biashara haina shida. Sawa.
Ai, umemaliza? We, Jerasi yayo watu wanaenda bia bia.
Yeye anakuanga short hivyo.
Ah, tuko kwa Latricia. Latricia, hebu inject. Leo jenda iko fiti hapa kwa platform. Jenda iko fiti. Latricia, Latricia, Latricia. Latricia bonga. Latricia ako mbali. Aya, twende kwa Jera. Jera, direct to the point.
Okay. Okay, thank you, thank you.
Yes, dakika 6 ni zako.
Yeah, kwanza niruhusu sana, nataka kushukuru Isaac sana kwa ile contribution alipeana.
Yes.
Yeah, alafu nataka kusema Wakenya inatakana tufike mahali hata tukipata nafasi kama hii ya kuongea mambo kuhusu hii Kenya, japokuwa ni siasa, lakini inatakana tuongee kama Wakenya ile maisha ambayo inatufinya. Lakini tukikuja mahali kama hapa na tunapiga siasa, tunataka kuona nani atashinda nani, na kuambia miaka inakuja hapa mbele ni generation yako ndo itateseka na generation yako itakujaji, kwa sababu kulikuwa na nafasi ya wewe kubadilisha nchi na ukakataa. Na hii vitu yote, kwanza sasa hii kuna mtandao ya kuweka information. Wakati hawa watoto hapo mbele miaka 10, 15 kukuja hapa mbele, wataenda kwa mitandao na waone ile contribution wewe kama mzazi ulikuwa unapeana wakati ambapo ulitakikana ufanye uamuzi mzuri. Na kuambia hapo miaka ambayo utakuwa nayo utakuwa nayo. Mimi nashangaa saa hii regime kama hii mtu anaweza support Ruto. Mimi mwenyewe sikupigia Ruto, lakini japokuwa watu wanalaumu Central kwa ajili ya kupigia Ruto kura, kando na Central watu wengi au mabodaboda na mama mboga, Ruto aliongea mambo ya bodaboda na mama mboga, hao watu walimpigia kura bila kukua Wakikuyu. So msilaumu tu Central peke yake, ambapo imefika wakati muona sasa ikikuwa tu Ruto, watu kuna group ya watu inataka ipeleke lawama kwa Central. Sio hivyo, kuna tu vile pia Ruto watu hawakutaka kupata track record ya Ruto, walimpigia tu kura bila kujali vile watu sasa sahii hawajali. Ndio pia mimi kuna vile nachukulia watu wa Central makosa, kwa sababu wakati hiyo tukiwaambia huyu Ruto track record yake ni mbaya, hawakutaka kusikia. Na ile mistake watu wa Central walifanya wakampigia hizo makura mingi. Sasa naona imeenda Nyanza. Nyanza wameamua pia nao wafanye the same mistake ile ile Central ilifanya, wampigie kura. Na ndio nasema generation inakuja hapa mbele itatujudge. Itasema mlikuwa na nafasi ya kutoa huyo mtu na mkakataa, mkabaki tu mnapiga siasa kutaka kujua ni nani ana ubabe kushinda mwingine. Na hapo nawaambia hamjawahi ona watu kama wanapiga tabu. Mkitaka kuona watu wale wanapiga tabu kwa sababu ya uongozi mbaya, serikali haijasimama. Kuna mainchi hapa nje kama Kongo. Kongo inajulikana kama ni nchi tajiri sana kwa ajili ya rasilimali, lakini enda uone tu video ya mwananchi wa kawaida maisha yake Kongo, utahurumia watu.
Kwa sababu hata hiyo kwenda shule ni ngumu, na hapo ndio Ruto anatupeleka. Kupata bani kama nini services kama hizi za matibabu ni ngumu, watu wanakufia tu kwa nyumba, kwa sababu hata ku afford tu kama ile shilingi 100 kwenda hospitali ama shilingi 50 kwenda hospitali ni ngoma. Unapata hospitali ile ambayo pengine inafanya kazi, una travel karibu 8 hours ndio uende upate facility ya kukutibu. Kama mnataka hawa viongozi wakuwe wakisimama kwa maplatform wakituconvince, sisi tuko tu hapo kusupport ati alafu tunapiga siasa ile tunapiga ni nani atashinda nani. Tunataka hatuangalii ni kwamba ni nani atatupatia the best services as a leader, as a president, as an MP, as a governor, as an MCA. We don't talk about that. We just talk about who will win, nani anashinda nani, ni nani ana usemi kushinda nani. Hiyo we are being stupid as a country. Inatakana saa hii tukuwe tunapiga hesabu who is the best leader. Ndio kwa sababu nimeshukuru Isaac vile alicontribute. Who is the best leader to save this country?
Haya,
Tukitaka hii nchi iendelee hapa mbele,
Tosha bwana.
wind up.
tuone maisha ikibadilika, we need to talk sense.
Chris nyamaza.
Who is our best? Nani anaenda kutupatia uongozi mzuri ya kupindua hii nchi? Not sijui nani anashinda nani, nani ana pull a big crowd and all that. It's nonsense.
Haya, ukimalizia.
Na wanajua vile kutuchezea akili, alafu tukikuja bora tunapata ile misisimuko.
Masaa imetosha.
We are just moved emotionally. Tunasema oh, this is the best, this is the best kwa sababu ana pull crowd. Then tunapoteza mwelekeo. Please let us think. Mnataka turudi hapa miaka hapa nyuma penye mtu hata kuvaa kiatu ni ngumu, unavaa nguo moja nguo moja mwaka mzima. That's the life, maisha ambayo imekuwa hapa nyuma. Kwa food maisha ni ngumu. Unakula mara moja, mtu anakula mara moja kwa siku. Unaenda kibarua kwa ajili ya kukula, uende kibarua hauendi kibarua kwa ajili ya kufanya maendeleo ingine.
Haya. Tosha Jera.
Unaenda kibarua kwa ajili ya kukula na kulipa rent.
Time Jera.
Ni maisha gani hiyo?
Haya.
Oh, thank you.
Haya, nani Latrisha, time ni yako.
Haya, habari zenu Wakenya wenzangu.
Nzuri sana.
Mimi sina mengi pia. Yeah, what I want to say is that hii mambo ya sijui.